Jambo mtazamaji popote pale ulipo na karibu. Hii ni Citizen Alasiri, mimi ni Franklin Ombugu. Maafisa wa usalama wanaendelea kukabiliana na vijana katika mtaa wa Eastleigh kufuatia rabsha zilizoanza jana usiku baada ya shambulizi la gurunedi katika matatu moja kwenye mtaa huo. Hali si hali tena katika mtaa huo wa Eastleigh, huku vita hivyo kati ya jamii mbili zinazoishi mtaani humo sasa zikichukua mkondo mwingine, huku jamii hizo zikilaumiana kuhusiana na mashambulizi ya kigaidi katika sehemu hiyo. Watu kadha wamejeruhiwa huku maafisa wa polisi wakilazimika kutumia vitoa machozi na wakati mwingine risasi kuwatawanya waandamanaji hao wanaozua rabsha. Mtazamaji, utakujuza mengi zaidi kuhusu hali ilivyo katika mtaa huo wa Eastleigh hapo mwendo wa saa 1 na vilevile hali ilivyo huko Garissa baada ya kuuawa kwa wanajeshi watatu wa KDF kwa kupigwa risasi. Mbali na hayo, waziri msaidizi wa misitu na wanyamapori Josphat Nanok aliye pia mbunge wa Turkana Kusini na mwenzake wa Turkana ya Kati Ekwee Ethuro leo wamedinda kujibu mashtaka ya kutoa matamshi ya uchochezi kufuatia mauaji yaliyotekelezwa katika bonde la Suguta huko Baragoi. Wawili hao walifikishwa mbele ya hakimu mkuu wa Nairobi Kiari Waweru, ambapo walikataa kujibu mashtaka yaliyokuwa akiwakabili na kusema kwamba hawafai kushtakiwa kwani matamshi hayo yalitolewa katika majengo ya bunge. Kulingana na wawili hao, sheria za bunge zinawalinda dhidi ya kushtakiwa kuhusiana na matamshi yanayotoa wakiwa bungeni. Hivyo basi wakawasilisha ombi la kupinga mashtaka hayo katika mahakama kuu. Hakimu Kiari atatoa uamuzi Jumatano hii kubaini iwapo wawili hao watajibu mashtaka hayo au la.
Your Honor, before we proceed with the, we are taking the plea that I have before me with the charges.
Shughuli ya kuwasajili wapiga kura imeng'oa nanga rasmi hii leo, huku Rais Mwai Kibaki akitoa tahadhari kwa wale walio na nia kuvuruga zoezi hilo. Akizindua rasmi usajili wa wapiga kura kwa njia ya kielektroniki, Rais Kibaki alisema serikali imeweka mikakati mahsusi ya kiusalama na akawahakikishia Wakenya kuwa wale walio na njama ya kutatiza shughuli hiyo watakiona cha mtema kuni. Tume ya IEBC inapania kuwasajili wapiga kura milioni 18 katika vituo 25,000 huku mitambo 15,000 ya BVR ikitumika. Aidha, onyo kali limetolewa kwa wale walio na njama ya kutumia stakabadhi bandia kujisajili au kujisajili zaidi ya mara moja. Shughuli hiyo ya kuwasajili itaendeshwa kwa siku 30 mfululizo na muda hautaongezwa baada ya Disemba 18.
Please help us mobilize Kenyans to come out in large numbers and register. Let them not wait for the last day or the last week to start piling up on the register. We have got 30 days. These officers will be there from every morning, every day, Sundays, and public holidays. Please avail yourself and get yourself registered, because we have got no luxury of time to extend. I want to repeat this again. IEBC has no luxury of time to give even one single day of extension.
We know that there are challenges that IEBC is facing, but these challenges are not insurmountable. With political goodwill and support, continued support to IEBC, we have full confidence in Issack Hassan and his team to discharge their mandate effectively.
I keep emphasizing in this speech the action we shall have to take against any person. And please don't seek to be forgiven for any mischief you do. Please. Because whoever you are, we shall take that action. And we will do it. And if you want to try, try early. Please. Because there is no point In anybody trying to mess up an election, which we all want you to exercise our right as individual citizens. You know, each one of you individually, this is your right. Why should anyone come and interfere? Nobody has a right. Nobody has even remote, whoever he is, however tall he is, or short, or fat. For the reason that we don't want. And you know, there is no need. Anyway, I keep emphasizing because you will see what we do. Thank you.
Fanya hima, una hadi Disemba 18 kusajiliwa. Baada ya hapo muda hautaongezwa. Mwandishi maarufu wa vitabu vya tamthilia Profesa Francis Imbuga ameaga dunia. Profesa Imbuga alifariki usiku wa kuamkia leo baada ya kukumbwa na ugonjwa wa kiharusi yani stroke nyumbani kwake katika chuo kikuu cha Kenyatta. Profesa Imbuga ni maarufu kwa uandishi wake wa vitabu maarufu kama vile Betrayal in the City na Aminata. Profesa Imbuga aliyefariki akiwa na umri wa miaka 65 amesifiwa na wengi wakiwemo wanafunzi na waandishi wenzake kama mtu mcheshi na mwenye kumakinika katika kazi yake. Kitabu cha Betrayal in the City alikiandika mnamo mwaka 1976 na kilichaguliwa kwa miaka 6 tangu utunzi wake kama kitabu cha kutahiniwa katika mtihani wa somo la Kiingereza katika shule za sekondari. Hadi kifo chake, Profesa Imbuga alikuwa ni mkurugenzi wa ubora wa viwango vya elimu katika chuo kikuu cha Kenyatta. Tunaitakia familia yake na bila shaka ulimwengu wa uandishi vitabu faraja wakati huu wa msiba. Tukiingia kwenye safu ya michezo ni kwamba klabu ya ndondi ya Nakuru ABC ilimaliza majuto ya kutoshinda taji kwenye mashindano ya kitaifa ya masumbwi baada ya bondia wa klabu hiyo John Kariuki kumlaza Joseph Kimani wa idara ya polisi katika shindano la uzani wa light mjini Nakuru. Kariuki ambaye alishinda pigano hilo kwa alama 12-7 alimshambulia Kimani vikali na kumlazimu kukwepa makonde hayo kila mara. Wengineko, bondia Benson Gicharu ambaye alishiriki mashindano ya Olimpiki kule London, Uingereza, aliendelea kuonyesha weledi wake pale alipomzaba Ismail Osir kwa idara ya polisi wa utawala kwa alama 11-6. Gicharu pia alimlemea Osir baada ya kumwangushia makonde mazito kutoka mwanzo hadi mwisho wa pigano hilo. Kwa hilo kuhusu mchezo wa masumbwi, tunatamatisha Citizen Alasiri. Kwa mengi zaidi, bila shaka ungana nasi hapo mwendo wa saa 1 kwenye Nipashe, tukikupa ukweli wa mambo. Kutoka kwangu na wenzangu, kuwa na alasiri njema. Kwa heri.